Na ana miaka 12. Amen. Kwa hiyo halikadhalika sisi toka tufumbuke macho tuanze kujua kuokoka ni kushughulika na mambo gani. Wengine hata miaka 3 hatujafikisha. Wengine hata miaka 10 hawajafikisha. Acha ile miaka kwamba niliokoka mwaka 2020, 2001. Swala ni kwamba tuliokoka tukiwa tunatafuta njia ya kuokoka kwenyewe. Lakini mpaka tunaanza kuijua kuokoka ni huku, tulichelewa sana. Na wakati huo tunapoanza kujua kuokoka ni huku, ndio wakati tunapoanza kuwa sasa na yale maarifa na ule ufahamu ambao watu wanasema huyu amewezaje kwa hivi? Sema hawa ndio wale wanaokuwa wameokoka. Huko nyuma kwa sehemu kubwa tulijizira. Yaani tulikuwa tunafanya vitu tulijizira kwa sababu tunatafuta njia ya kuokoka kwenyewe. Tulihubiri, tulisema mambo kwa sura za kujiamini kwa sababu tulikuwa tunajua Mungu tu ulikuwemo binadamu ndani wa kuchukia kuumia unapoona mtu anatapeliwa. Unaumia unapoona mtu anachezewa. Unatafuta tu lugha ya kwamba huyu asichezewe kama mimi kwa sababu na mimi niliumia hapa. Amen. Na sehemu kubwa ambao walikuja kufanya jambo lolote kubwa lililotambulisha Mungu yuko. Kipande kingine pia walianzia tu kwenye uchungu na maumivu anapoona mtu anaonewa au anapoona mtu anapotoshwa. Walianzia tu kwenye uchungu. Yaani anakuwa na uchungu mpaka anachukua hatua ya kumuonyesha yule anayepotoshwa kwamba hapana, hapo unadanganywa. Kumuonyesha yule anayeibiwa ama kuingilia kati. Inapofika mara kuna mtu anaonewa, anaumizwa, anaingilia kati kuamua. Na kwa kadri alivyoendelea kukaa kanisani, huruma yake iliendelea kuongezeka. Aliendelea kusaidia watu zaidi ya wale aliokuwa anawasaidia. Mwisho wa siku, wapo ambao walikufa hawajafanya muujiza wowote. Wameandikwa kwenye Biblia, wanatajwa kwa heshima kubwa. Lakini pia wapo ambao walikuja kufika hiyo hatua. Kwa hiyo kijana yoyote anaweza kusema Mungu hayuko akishaona manabii na wahuni na watu wahuni wamo barabarani. Lakini akituona ambao 100% ni zao la neno la Mungu, na tuna akili, tuna ufahamu, tuna hekima, tuna uwezo, tuna namna nyingi za maamuzi ambazo elimu ya aina yoyote iliyokupa akili unajikuta huwezi ukawa na maamuzi ya aina hiyo. The way tunavyoweza tukapangilia mambo yetu, tukawa tunavyovaa, tunavyoishi, unakuta huyo pamoja na kujiita profesa au amesoma, anaona hawezi kuwa hivyo. Inafika mara anasema nadhani wengine wote wanachotaja Mungu ni Mungu ambaye hayuko, lakini Mungu anayetajwa na mtu huyu ni niko ambaye niko. Mimi na hakika mtu yoyote anaweza akasema Mungu hayuko, lakini na hakika mimi nikisimama mbele ya mtu huyo atabadilisha ukiri na kusema Mungu yuko. Naamini mtu yoyote anaweza kukiri kwa Mungu hayuko, ila akiniona akanisikia mimi atabadilisha ukiri, ataanza kusema Mungu yuko. Nimeona hata vijana wanaojiita wachokonozi, nimeona wanaongea kwamba muungano hauwezi kuvunjika. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar hauwezi kuvunjika. Kwa hiyo tuwakumbushe watu wa dini ni kwamba huu muungano umefanyika kishirikina. Nikajua kwa hiyo vyote vile mnashika adabu, kwa sababu kama tu utakuwa unatambua uchawi, kama tu utakuwa unatambua shetani, basi na Mungu namtambua.
Yaani kama utakuwa unatambua shetani yuko, ushirikina uko, unasema Nyerere na Karume waliunganisha huu muungano kwa kuchanganya mchanga. Pale sio mchanga, ni changa la macho, kwa sababu kuna ushirikina walikuwa wanaunganisha ule muungano. Kama utaanza kutambua, kwanza unawatambua watu wa dini, unawatambua watu wa dini kwamba wanaposhughulika na kwamba huu muungano hatuuelewi, wajue muungano hauvunjiki hivi tu, uliunganishwa kishirikina. Kwanza watu wa dini unaanza kuwajua wako. Watu wa dini unawajua wako. Mbili, unajua shetani yuko. Tatu, unajua ilitabiriwa kwenye Biblia. Shika adabu yako. Hiyo nasema shika adabu yako. Yaani kama unafika mahali unasema lakini ilitabiriwa kwamba siku za mwisho watakuweko manabii kama akina Mbarikiwa. Shika adabu yako, manake tayari Biblia umeelewa hiki ni kitabu cha kinachoitwa Mtakuja. Ni kitabu kinachoitwa Mtakuja. Utakipinga kwa nguvu zote ulizo nazo. Utarudi kutumia mifano, utarudi kutumia kanuni, utarudi kutumia mbinu, utarudi kutumia uelekeo ambao kitabu husika kiliongea, kwa sababu ni kitabu ambacho kinatoa maarifa yanayoonekana. Mwanadamu wa aina yoyote anajua maarifa haya, ufahamu huu, nguvu hizi, ujasiri huu, uwezo huu, uzima huu alionao mtu huyu umetokana na Biblia tu. Na sio utaona kwa mashaka, utaona kwa mbali, utaona kama tusisimizi, utaona kwa uwazi kabisa. Ndio maana nimesema kama kuna mtu anaweza akasema Mungu hayuko, atasema Mungu hayuko akishaona manabii hawa kina Mwamposa type, kina Joe David type, kina nani, wakipiga hela tu, kina Kwani Musa wakipiga hela tu, atasema hayuko. Ila nina uhakika katika siku nitakazoishi, nikiongea utajua Mungu yuko, nikinyamaza utajua Mungu yuko. Yani utajua yuko. Alafu pia sio tu utajua yuko, na mimi kwa sababu kwanza nimepotezea maisha kwa huyo Mungu, kiasi kwamba hata nikisema hayuko, kuna vitu nimepoteza kabisa. Mwisho wa siku unarudi unafikiria, niliweka msimamo huu wa kwamba Mungu yuko. Nisingeweka msimamo huu, ningepita njia ipi nyingine? Ningeishi maisha ya aina gani? Yangenileta wapi? Kwa sababu mwisho wa siku unaona hata ambao hawakuwa na msimamo kama wa kwangu, na wenyewe wanakutwa na ya kukutwa. Helikopta inaanguka, sijui ni helikopta inaanguka, lakini unakuta watu watalia, watajipiga piga, lakini hakuwa na msimamo wa kuhubiri haki. Alikuwa na msimamo wa kulipa kisasi. Umeelewa? Hata waliokuwa na moyo, akina rais wale wa Iran, waliokuwa na moyo wa kwamba tunalipa kisasi kwa Israel, waliotaka kulipa kisasi, nao helikopta imeshuka. Umeelewa? Mimi si ni mpumbavu, Mimi si ni mjinga. Sasa mimi nimeshauriwa sana na watu, weka imani pembeni, fanya tukio la mwisho linalofanana na ulichofanyiwa. Nasema hapana, mimi nikirudi nyuma nakuta maamuzi yote niliyoyafanya kusimama na Mungu yalikuwa ndio maamuzi sahihi kuliko ningesimama na ndugu yoyote, kuliko ningesimama na rafiki yoyote, kuliko ningesimama na elimu yoyote au mtu aliyesoma elimu ya aina yoyote. Najiona hapa nilipo, pamoja na kudhurika na kuumizwa, hapa nisingeweza kuwa. Sababu na wengine tunaweza tukasema sasa hivi hata tukiamua kuingia kwenye siasa tuna mshindo.
Si swala kwamba tuna mshindo kwa sababu tuna sura hizi. Tuna mshindo kwa sababu ya imani iliyotufanya tuwe na mshindo. Nje na imani, hata ubalozi wa nyumba 10 akina sisi hatukustahili. Sio ubalozi mjini, yani hata kijijini, akina sie hatukustahili. Kwa hiyo tumestahilishwa na mitazamo ya neno la Mungu. Tumestahilishwa na mwongozo wa Biblia. Kwa hiyo si sisi tu na ndugu zetu na jamaa zetu na rafiki zetu. Wengi wetu wanasema kwa kweli kumietu bakaja uju, yani kwetu, kwenye ukoo wetu hakuna kama huyu. Kwenye kijiji chetu hajatokea kamwe kama mtu huyu. Na kwa wanaokuwa kasanga kule wanafahamu hapana, huyu si uchawi. Baba yake na wazazi wake na ukoo wao hatukuwashuhudia kwenye uchawi. Huyu si uchawi. Huyu si elimu. Huyu bila shaka ni wale tunaosoma kwenye Biblia watokanao na neno la Mungu tu. Maana mimi nimesema katika kuishi kwangu watu nikisema watajua Mungu yuko. Nikinyamaza watajua Mungu yuko. Na sio kwamba nitanyamaza kwa sababu natishwa na mtu. Nitanyamaza kwa sababu mahali hapo panatakiwa kunyamaza. Nitanyamaza kwa sababu mahali hapo kimya changu kitaongea zaidi ya maneno yangu. Na matokeo ya nilichokuwa naongea yatasimuliwa na aliyeniona wakati sijaongea. Sio kwamba unasema ataongea atapigana Mungu. Mmoja katika ule wimbo unasema Mungu wape ushindi wao. Mmoja ya comment akasema unaona Martha Mwaipaja aliimba wimbo akasema mimi sipiganagi mwenyewe napiganiwa na Bwana, ulimkosoa. Unaona sasa ulivyojipigania ulivyoumia. Nikasema kwa hiyo Martha Mwaipaja apiganagi mwenyewe anapigana, Bwana ndo aliyempigania akamtoa kwenye ndoa. Kwa Bwana anavyopigania Mungu anakutoa kwenye ndoa. Nikasema huyo Mungu ambaye anapigania kumtoa kwenye ndoa, huyo bado simtaki. Huyo sitaki asogee kunipigania. Nimesema, nimehubiri leo kwenye post ambayo nimeituma leo hapa, mtaiona mkitoka. Nimesema leo kwamba Mbarikiwa aweka hadharani sababu mbili zilizofanya ndoa za waimbaji hawa ziparaganyike, zivunjike, na ambazo unaweza ukahisi zipo zimeshikwa kwa uzi wa buibui. Huyo Yesu ambaye anakupigania, upiganaji mwenyewe anakupigania yeye, anakuongoza kuwa mzururaji, anakuongoza kuwa na huduma ya sita wakati Mungu aliweka huduma tano. Kwa sababu ile ya sita yatoka kwa muovu. Amen. Amona anasema hiyo ya sita ni 666. Mungu aliweka huduma tano. We mwimbaji unaanza kuwa na ya sita, umeitoa wapi? Lakini mle ndani nimeeleza athari za uzururaji ambao wanasema kwenda kwenye huduma kuimba huku na kule na kule, zinavyopelekea shauku na tamaa ya zinaa, ambayo kwa asilimia 100 na asilimia nyingi karibia 100 wote waimbaji wote wa kike na wa kiume ndoa zao zimevunjika kwa sababu ya zinaa. I'm telling you, mioyo yao inashuhudia. Tukisha kuwa mbali na eneo la kanisa, tukisha kuwa mbali na maombi ya kuombaomba, Kuomba tu, yani ukasafiri, unasafiri kwa safari ya kihuduma, safari ya biashara, lakini tu unasafiri unapoteza siku moja, siku mbili mle. Kokote unakoelekea, hisia zote chafu ndizo zinazotawala ufahamu wako, ndizo zinazotawala ufahamu. Sasa mle ndani nimeelezea Kampali na kukonyezana kwa waimbaji studio, wala kwenye huduma. Nikasema mimi naye ubiri, mimi hapo naye niona, mimi ni mmoja ya mwimbaji unayeweza kuita amewahi kuwa mwimbaji mkubwa au ni mwimbaji mkubwa. Katika vipimo vya kuita mtu mwimbaji mkubwa, unaweza ukaniita humo, ukaniweka humo. Mimi nilifanya matamasha na hicho kinachoitwa huduma ya uimbaji miezi mitatu kwa spidi kubwa Dar es Salaam, mji wa kutoka kwa Bwana, mji wa kutoka machoni pa Bwana, lango kuu la watu na watakatifu na wacha Mungu kutoka machoni pa Bwana. Nimesema na kwenye clip ile, nasema kwenye mitandao, kwenye mnasema huyu ametoka, yani alipohamia Dar es Salaam ametoka, lakini kihalisia ni ametoka machoni Bwana. Nikasema wako vijana walipokuwa huko walikuwa natural. Sababu tukiinclude akina Bahati Bukuku, akina Boni Mwaitege. Boni Mwaitege katunga ule wimbo utanitambuaje kwamba nimeokoka. Kautunga kitoka na wokovu wa Mbeya. Akina Bahati wametoka hapa, wako natural kabisa, wako tu ni wale wa asili. Boni anafika kule, Boni amefika kwa Mwakibora pale. Ule wimbo Boni hakuutunga kwa sababu alisikia mahubiri. Boni kabla hajatunga ule wimbo, Boni Mwaitege, shughuli zote za kiibada pale kwa Mwakibora, wakati Mwakibora yuko fire pale juu, shughuli zote za kiibada, zote za wema, zote, Boni alikuwa mstari wa mbele. Boni alishuhudiwa wema na mtu anayemjua na asiyemjua. Boni alikuwa na ukarimu wa kila aina unaoujua wewe. Boni alikuwa na bidii ya kila aina unayojua wewe. Boni alikuwa na wema wa kila aina unaojua wewe. Ndicho kilichomsukuma kuimba ule wimbo utanitambuaje. Atakuwa ananisikia hapa najua, au wanampelekea watajua. Boni kabla hajaimba wimbo ule, tabia zote za unyenyekevu, na ndio maana hata baada ya kuimba ule wimbo, sehemu kubwa ya pesa nyingi alizozipata kwenye ule wimbo Boni alizigawa, na mimi nikiwemo, nilikulamo ya nyimbo era za Boni za utanitambuaje. Na mimi nilikulamo kwa sababu Boni ilikuwa karibu kila anapopita ni faraja ya watu. Kila anapopita kuna lugha ya majivuno, ya ukali, ya kujitenga haikuweko kwenye kinywa cha Boni. Haikuweko. Mimi nilionana naye wakati ile nyimbo bado hata haijahiti kivile, ila tu ni kama yule msambazaji ameshaiona. Kwa hiyo alianguka mzima mzima kwa Boni Mwaitege kumwachia mzigo fulani. Waliomwachia ule mzigo Boni ilikuwa sadaka. Lakini zaidi ya hayo, kabla ile nyimbo haijahiti, kwa sababu ile nyimbo sio kwamba ilianza nzuri. Boni kwa unyenyekevu aliokuwa nao, wananisikia ndo wanajua kumbe nawajua. Kwa unyenyekevu aliokuwa nao, Mwakiboro alikuwa na gari fulani la muziki. Alikuwa na gari fulani la muziki. Kwa hiyo Boni ilikuwa anaenda nao Manzese, anapiga ule wimbo. Matendo. Anazunguka na ule wimbo. Ule wimbo aliupiga kwanza, aliupiga kwanza, aliupiga. Ndipo yule mamu msambazaji akaona karibu kila watu wanauliza wimbo wa matendo, wimbo wa matendo, wimbo wa matendo, wimbo. Kwa alijiingiza kwa Boni mzima mzima. Boni akavuta mzigo fulani. Ule mzigo ule, popote unapokutana na Boni Mwaitege unacho chako. Yaani una 5,000 fulani. Nauli watumishi wa Bwana. Nauli. Popo akujui. Mimi Boni sijawahi kujuana naye Mbeya huku. Nienda kujuana naye Dar es Salaam. Lakini aliponiona tu na safa niko Na nyimbo zangu najaribu zizi na mimi ziingie mahali, nikapeleka wakati ule, hata ni kwa neema ile sijaitoa, nina koteti. Tukaenda kwa Kameta pale siku ile Neema anarekodi wimbo tupate wapi mtu kama huyu. Siku anarekodi unapigwa ule mziki tupate wapi. Aliyetaka aimbe tupate wapi, aitaka aimbe Boni. Boni nadhani alikataa kuwa na muda. Siku ile Neema anaimba wimbo tupate wapi mtu kama huyu. Aliyetaka imbe tupate wapi, aitaka imbe Boni. Siku ile nilikuwa na Boni kwenye studio ya Kameta. Baada ya hapo akasikiliza zile nyimbo za, akasema mtumishi, koteti. Koteti zilikuwa za nyuma. Sijui koteti mtumishi, unataka tupushi koteti iende kwa mamu? Koteti za kizamani. Baada ya kuona sasa na mimi nimo najitafuta na tayari nimemfuata Kinondoni kule, basi akajua tu hapa nao itakuwa inayo ni ya mapambano. Boni alikuwa anatema tu mzigo. Anatema. Nani akumshuhudia Boni Mwaitege kwa matendo? Ana hiti vile. Boni alikuwa anatulia sana kanisani. Ana hiti vile. Wanaenda kubatiza baharini. Boni yuko. Haendi na ule ustaa. Wengi kwa kuhiti alikohiti Boni ghafla, ungemwona na zurura tu huko na kule. Alitulia kwa muda mrefu. Wanapoenda kubatiza ndo anaenda kujenga vya kubadilishia nguo. Anaenda mimi kuna wakati nilienda tukaonana kule. Alikuwa mnyenyekevu kwa kila kitu. Kauli za Boni zilikuwa zimeokoka mahali popote. Matendo ya Boni yalikuwa yameokoka mahali popote. Sisemi sasa hivi hajaokoka, sijui. Sisemi sasa hivi hajaokoka, sijui. Ila tu miaka fulani aliyekuaga mke wake wa airport, alipojua niliwahi kuwa karibu naye, aliwahi kuja kwangu kutaka nimsaidie ni kwa namna gani nitamuunganisha na Boni. Vya ukweli tu kabisa, mkalie naye sasa hivi sio wa kwanza. Mwenyewe yuko airport. Sawa? Kwa hiyo mimi ni wa zamani. Mimi naweza nikawa najua watu. Sawa? Mimi naweza nikawa najua watu. Kwa sababu karibia mimi Mungu aliniokota. Ni kwenye ile miezi mitatu nilikimbizwa Dar es Salaam pale kwenye huduma ya uimbaji. Mwaliko mko Mwenge, baada ya muda mnakuta pikipiki twende. Na uzuri pikipiki nilikuwa nayo mwenyewe. Twende, tunaenda Tabata. Natoka Tabata kwa Nyaga. Twende, unaenda Buguruni. Natoka Buguruni. Siku moja hiyo. Ni Jumapili hiyo. Natoka Buguruni, twende kwa Matingisa Kimara mwisho. We. Siku nyingine mnaamkia Kibaha maili moja picha ya ndege. Mkitoka picha ya ndege mnakuja kwa Matingisa, mnatoka kwa Matingisa mnaenda kwa Nyaga, mnatoka kwa Nyaga mnaenda Gongo la Mboto. Ni mizunguko. Isipokuwa huko ni Kampali tu kupalisania. We njoo tuongee huko. We. Kampali tu kalikuwa Kampali tu kwa kupalisania. Kombolea tu mkifika kwenye studio anakuja na kukalia na kuwekea miguu juu ya miguu yako. Fujo fujo. Mimi nikakaa. Nikasema kwa hiyo tunakokwenda huko tunakokwenda ni kwenye huduma.
Wasema ndo huduma hiyo. Yaani si tunakushangaa wewe si ulokole wa kijijini nao. Yaani wewe tu ndo ambao uishtuki. Wenzako wote tunaendaga kuwaoshea vyombo wake zao wakiondoka. Sitaki kuwataja. Mmoja wa waimbaji kabisa ambao mwisha walioa wenyewe wa kiume. Asema wenzako hao wote wake zao wakiondoka wakienda msibani, si ndo tunaenda kuosha vyombo nyumbani. Tunalala nyumbani kwao. Wewe hujaoa, umejenga nyumba huko peke yako. Mtu gani ushtuki? Tunatoka Kibaha tunapita nyumbani kwako, utafikiri huioni kwamba nyumba yako ndo hapo. Kwani wewe unafikiri tulikuwa tunaenda Kibaha tu kuimba kule? Tulikuwa nataka tunapotoka kule useme tupitie nyumbani. Sasa mimi ninachojua tunaenda kwenye huduma kwingine. Twende kwenye huduma kwa sababu hujielewi. Twende kwenye hiyo huduma. Sasa, mtu gani uelewe? Mimi nilipoona hayo, haya nikisema haya, wapo wanaosikia na itakuwa wanacheka sana. Itakuwa wanacheka sana. Ila moja ya kitu ambacho walinoti, walisema yani wewe tunachoona umeokoka mpaka kucheza. Unaiona hii siku unayocheza hivi? Wanaifahamu tangu wakati huo nilikuwa nacheza hivi. Au ni hivi? Ni kwa neema. Ni hivi tu. Angalia nyimbo toka hiyo ni kwa neema, ukibahatisha kuikuta video utaona nacheza hivi. Yesu, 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 nunu kumya. Yaani panoge panavyonoga. Mimi nikicheza hiyo kwa sehemu kubwa mkutano wote walikuwa wakifanya ibada. Na kwa Dar es Salaam ile niliyekuwa nacheza kidogo ni mimi tu na Ambwene. Ambwene hachezi kabisa, yeye alikuwa hata anasimama tu. Nilikuwa nacheza kidogo ni wengine tukisema tuko kwenye tamasha, maparano ga Bujonde na Kasanga. Yaani ngoma za maparano za Tukuyu zile, kuna muda fulani zinaingia kwenye kubadilisha nguo, wanabadilisha nguo, wanavaa nyeupe. Yaani kuna siku zinapoanza zinaanza nguo za kawaida. Sasa wakisogea mbele zinaenda kubadilisha nguo, wanavaa nyeupe na kaptura nyeupe. Hapo kila ngoma itakayoingia, hey, utamuona Satmani. Who is that man? Sababu Satmani jina lake ni that man. Kwa hiyo sasa wakashinda kuitamka that man kwa Kiswahili, kwa Kiingereza akabadilishwa jina akawa anaitwa Satmani. Hapo Satmani unakuta kabisa aka kamejitenga na mwili, mikono imejitenga na mwili. Ukitaka kuburudika kwa kukaangalia kaa nyuma tu unaburudika. Ukitaka kuangalia tu misuli inayopiga ile ngoma unaburudika. Alafu ukitaka kuisikia ile ngoma yenyewe, unasikia inapopiga kuna pa, unaangalia haijapasuka, haijapasuka. Alafu kaituliza tan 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 tan. Hapo juu wamebadilisha nguo. Wamevaa nyeupe na tukaptura na soksi sasa. Yaani hapo akipiga hiyo, that man Basaiti. Sasa kwenye nyimbo huko ilikuwa tukifika wanasema tamasha. Zinapigwa sarakasi wa maonyesho wakasome. Vijana wanachafuka, wanajivingirisha kwenye vumbi. Mimi nikifika tu ni kwa neema, ni kwa neema, hivyo ulivyo, kwa neema, kwa neema. Yaani ikipigwa tu hivyo. Na siku moja Paulo anasema nijivune ngaa kidogo. Tulienda kwenye mkutano fulani wa Nyaga. Mwimbaji ambaye alikuwa superstar pale akawa Neema Mwaipopo, wakati ametoka kutoa Sipati Picha na hiyo Tupate Wapi. Akawa ndo superstar kwenye mkutano mmoja kwa Nyaga kule Tabata. Kwa hiyo mimi wimbo wangu wakati huo umeshasikika sikika sana kwenye maredio.
Kwa ikawa muda sasa unaelekea kuisha, inatakiwa watukate wengine walau aimbe Neema Mwaipopo. Nasema si wako hapa. Unaweza sikumbuke kwa sababu kalikuwa katukio kadogo, lakini kwangu kalikuwa kakubwa kwa sababu kwanza wameshaimba imba wanaotakiwa kuimba, inaonekana wa mwishoni sisi hatutaimba kwa sababu hakuna sababu. Kwa ikawa Neema akapewa nyimbo mbili. Piga huo sipate picha, akapiga tupate wapi. Sasa ni kama kakawepo kamuda ka kusubiria jambo fulani mbele. Neema mimi nafika pale, na mimi sasa siwasalimia watumishi wenzako. Bwana asifiwe. Aliinua tu nikapita nikasema asante Mungu nimekushikapo na mkono. Mimi warumbira kule wakukushika mkono wewe. Asante, nitaenda kuwatambishia wa majombo kule kwamba sisi tumeshikana mkono akina Neema hivi tumekaa nao kitu kimoja, na kwa bahati mbaya nikakaa naye hapa yeye hapa. Si wote sasa ni watumishi, hata kama wengine ni wakokoteza. Kwa hiyo sasa wenyewe wana kaweza. Basi muda ule anaangalia tu simu yake. Watu wanaimba huko anaangalia simu yake. Hatimaye sasa naenda kusimama Neema Mwaipopo. Kelele pale. Basi akasimama. Kaimba zile nyimbo mbili zikaisha. Basi wakati tunasubiri jambo fulani wahubiri waje, tumruhusu mwimbaji mwingine Mbarikiwa Mwakipesile. Lilipotajwa jina tu kuna watu wakaanza kufananisha na wanachosikiaga kwenye redio Wapo na Radio Praise Power. Haris Kapiga. Nawafundisha historia ili muwe mnajua tumepita mote. Haris Kapiga, Victor Aaron, Boniface Magupa, kuna kijana fulani kanene nene sasa hivi ni watangazaji wakubwa. Ila siku mimi naenda kupromote wimbo wangu kwa mara ya kwanza Radio Praise Power na Felician Muta, Felician kama sijakosea, Muta, mtangazaji alikuwa Victor Aaron. Siku ile ndio siku ambayo Boniface Magupa alikuwa kanaanza rasmi mazoezi ya kutangaza. Kwa hiyo kalijifunzia kwangu, mwangu. Sasa hivi nikiongea hivi, unaongea moja wa watangazaji wakubwa. Hatukisearch tu kia mtandao baadaye ukaangalia Boniface Magupa, moja wa watangazaji wakubwa bonge fulani, lakini pale kalikuwa utakiwa kachokola, hata akinisikiliza hapa kakumbuke kalikuwa utafikiri kachokola, kanatetemeka kwa kila kitu. Kananiuliza mimi, sijawahi na mimi kuingia redioni ndio siku yangu ya kwanza. Lakini kananiuliza na mimi, mtumishi, nimetangaza vizuri, nimesema vizuri. Wala hata kusema hapo mambo mengi. Kanamuuliza Victor, nimetangaza vizuri. Sasa Haris Kapiga yuko Clouds, kijana fulani anajiamini mpaka kesho. Anajiamini. Haris umuone hivyo, alikuwa chini ya Lwakatare, alikuwa si mtangazaji ambaye atapiga magoti kwa bosi wake. Kwa hiyo ilifika mara ndiye aliyechukua zile nyimbo zangu akasema, wewe ni mtu wa Mungu. Yaani wewe, mimi nyimbo zako nitazipiga na kuona wewe ni mtu wa Mungu. Nazipiga bila pesa yoyote. After all, huwezi ukanionga wewe. Huna hela ya kunionga mimi wewe. Kwa hiyo hizi nyimbo zako hizi nazipiga bila pesa yoyote, nitakuwa nazipiga kila asubuhi. Kwa hiyo akawa nazipiga. Radio hapo kule alikuwa kwa kina Joyce Matthew. Joyce Matthew alikuwa mtu wa zamani tangu 2003 tumepeleka Kotet. Joyce Matthew ndiye aliyekuwa anapiga ile nyimbo, kwa alikuwa ananifahamu. Kwa kule radio wapo kule kwa kina Joyce Matthew na wenyewe wanaipiga piga nyimbo zangu kwa namna. Kwa waliposikia Mbarikiwa Mwakipesile wakawanisha na ni kwa neema wanayosikia kwenye redio. Upepo ukabadilika pale pale. Ilipopigwa ni kwa neema, uwanja mzima uliimba na waliokuwa vilabuni kule mbele kule wakasogea. Nilipomaliza pale nikakuta Neema Mushi, wakati Neema Mushi ndo anataka kubadilisha kwenda tu Neema Mwaipopo. Nikakuta amesimama anapokea mtu anayeshuka ametoka kuimba. Akasema ise, lisilowezekana kwa wanadamu kwa Bwana Inawezekana. Kina Neema wanasimama wananisalimia hivi. Kusema haya wakati mwingine nataka wewe na mtu mwingine, unajua tumetoka mbali. Yaani unajua tumepita. Siwezi kusema neno kama haya niko hadharani hapa, yakawa na kachembe hata kadogo ka uongo. Tunaweza tusitaje majina wa wale waliokuwa nisogezea matiti na maziwa, kwa sababu hao ndio wataona pengine wameolewa sasa hivi, pengine wana wapenzi, wanaita wapenzi, alafu waliwaambia sijawahi kufanya vitendo vya kuzinizini. Sasa wakisikia ukawataja, pengine ni wachungaji. Wanasemaga mchungaji wa sasa hivi. Mwangalia kijana mmoja Lazaro akiwa hapa usiku na mchana alikuwa analalamikia tu zinaa, kwamba zinaa mimi inanisumbua. Lakini yuko mahali fulani kwenye dini moja hapo ndio msaidizi mhubiri mkubwa, mpaka mwenye dini nadhani anajua huyu tu ndo ni mhubiri mkubwa dini fulani hivi. Naweza kuona kwa kweli mimi siwezi kulea wenye huduma, kwa sababu wenye huduma hususan ya uimbaji ni ya sita yatoka kwa mwovu. Kwa sehemu kubwa inakuwa na umaraya, ila kadri unavyokuwa maraya sana ndivyo unavyokubalika sana. Umeona? Yaani kwa kadri unavyokuwa maraya sana ndivyo unavyokubalika sana. Sasa mimi nikiangalia nasema mimi nadhani moja, siwezi kuwa na huduma ya uimbaji na sina. Uimbaji sio huduma ya mtu specific. Uimbaji ni kitu kinachotokana na mtu kuona mkono wa Mungu au kujichochea kufanya jambo fulani kwa Mungu. Mle kwenye ile clip nimeandika, nimemtaja Mrisho Mpoto. Nikasema kwani Mpoto ni mwimbaji? Si anaongea ongea. Nimemtaja Sifa. Nikasema kwani Sifa ni mwimbaji? Sifa na sauti nzuri. Nikasema rudia tena kusikiliza Unatuona Nyani, utaona tu alimoimba kama waimbaji wanaimbaga vile. Lakini je, alikuvuma jina mwimbaji mkubwa wa injili wa Mbeya akamatwa? Mpaka naye mmoja akasema nikuunganishe na naye mtoe kolabo. Kwa hiyo uimbaji si swala la karama gani, uimbaji ni swala la umetendewa nini. Yaani una karama 9 na uimbaji ni kitu unachotakiwa kufanya. Una huduma 5, uimbaji ni kitu unachotaka kufanya, kwa sababu ni zao la nini kimefanyika ambacho Mungu amefanya, ama unajichochea kwenda kufanya nini. Uimbaji ni moja ya kitu kitakachokuunganisha kwa mambo hayo. Hakitegemei sauti nzuri. Biblia imesema nchi yote mwimbieni Bwana. Nchi yote. Haleluya. Kwa wakati mwingine ni vema nikichambua hivi, unaweza ukawa unajua mzee katoka wapi, kapita wapi. Vitu vingi huwa navisema kwa shabaha, kwa sababu sina mashaka hata kidogo.